Hujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kututazama na kutusikiliza kwa wakati huu, tunakusalimu kutokana na muda ulionao na tunakaribisha kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo ni pamoja na zile za muji wa Baraka zisemazo kuwa mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi Abandilwa Abambe ametembelea kwenye kambi ya Wazalendo kundi la CNPSC Payepe mjini Baraka kwa ajili ya kuwapa msaada wa chakula na ujumbe wa kuwatia nguvu. Akiwa mbele ya maiki ya chaneli yako, Zawadi Abandelo Abambe, mkuu wa sekta hiyo ya Lulenge, amesema kuwa ni wajibu wake yeye kama mkuu wa sekta ya Lulenge kutoa msaada, kuwapa moyo wazalendo kutokana na kazi wanayotenda usiku na mchana. Zawadi Abandelo Abambe anaeleza afuatayo.
Kwanza nitakwambia ya kwamba mimi chef de secteur wa Lulenge Zawadi ya Bandilo Abambe ni mzalendo halisi kati ya wale wazalendo, sababu si mtu tu kuwa mkongomani ndiyo maana anaweza kuwa mzalendo. Wazalendo ni mtu mwenye kujua kutetelea haki ya nchi yake na bila kukaribisha adui katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa kweli nilikuja kuwaona na si kwamba wakati nakuja kuona kikundi ya CNPSC na siwezi kuona kikundi ingine ya wazalendo. Donc ninabeba wazalendo wote en general kwamba ni watoto wangu na ninawajibika kuwaona na kuwasikiliza katika magumu yote. Leo siku ya sita ya tariki 6 ya mwezi wa kenda nilikuja kumuona Kamanda Chalumba na kikosi yetu kubwa kuweza kuwapa msaada kidogo ambao tulikuwa nayo na kuwapa un message ya reconfort, sababu kazi kubwa ambao wanatumika ni kwa ajili ya kutetelea udongo wetu wa Kongo. Wao sio wazalendo tu wa Fizi, lakini ni wazalendo ambao wanatetelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo watenir fort, sababu adui hatakuwa na nguvu wakati tukiwa sisi wote tunaungana, na ndiyo message yangu kutaka kuambia ya kwamba tunaweza kuwa pamoja na adui hatakuwa na nguvu. Adui ni nani? Adui ni Mnyarwanda na wakomplisi wao wote wenye kuwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi kama wazalendo hatutakubali, ni sherti tuwavushe na tuhakikishe kwamba kimeeleweka. Hiyo ni message ambayo nilitaka kuya kuwaambia na kweli wameipokea kwa furaha. Ambayo naweza kuambia raia wote wa tarafa la Fizi na tarafa kando kando za Uvira ni kwamba hatuna nchi ingine, nchi yetu ni Kongo na tunawajibika kuitetelea hadi kieleweke. Ni kwamba adui asikuwe na nguvu wakati tunaungana sisi wote kwa pamoja, tuwe kwa pamoja, adui wasiwe na nguvu, sababu hatuna nchi ingine na hatutaenda jamais kwenda nje ya nchi wakati tukiwa déterminés et soudés.
Mwishowe, kamanda wa CNPSC mjini Baraka Bwana Chalumba Leonard amesema kushukuru na msaada huo, huku akiomba viongozi wengine kuiga mfano huo.
Vraiment tunashukuru sana chef de secteur wa Lulenge anatufikia hapa ku makao makuu yetu Kuyepe. Alifika kutusalimia kuona watoto. Vraiment tunashukuru sana kwa msaada kidogo alituletea, msaada kidogo bunga. Tukaona na message yenyewe alituletea ya kutupa nguvu ya kufanya kazi, njo ile yenyewe tuko tunasema mara kwa mara, kila mtu anapashwa kuwa mzaliwa na mzalendo wa nchi yake, na sisi wote tunapashwa kutumikia kazi pamoja. Vraiment tunashukuru mzee wetu huyu kwa kutufikia na kutupa nguvu na kutupa message ya kufanya kazi.
Tuangazie habari zetu hizi na habari zingine za huko Fizi ni kwamba administrator wa tarafa ya Fizi anaomba serikali kuu ya Kinshasa na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada ya raia waliokimbia vijiji vyao kwenye milima mirefu kutokana na mapambano ya kivita inayoripotiwa kwa sasa maeneo hayo. Sami Kalonji Badibanga, namba moja wa tarafa ya Fizi, amesema kuwa kila uchao mapambano makali yanakuwa yakiripotiwa kati ya vikosi vya wazalendo dhidi ya waasi wa Twirwaneho wanajiunga na M23 na inayopelekea raia wengi kuyahama makazi yao. Huyo amesema kuwa kwa sasa maisha ya wakimbizi hao wa ndani si yenye kupendeza na ni vema serikali kuu ya Kinshasa na mashirika ya kiutu kufikiria kwa haraka ili kutoa misaada kwa raia hao.
Ngambo ya usalama mdogo, mnajua kwamba yulu ya bilima birefu ya tarafani Fizi kuna mapambano makali sana Kati ya jeshi letu kusaidiwa na wazalendo wetu kupikanisha group wajambazi wa rukaruka wa Red Tabara, Twirwaneho na Nkumino benye kujiunga na M23 ya Rwanda. Mnajua ya kwamba mavijiji vya kutosha vilisha kuwa mumikono ya FARDC na wajambazi wa Red Tabara wengi wamefariki mu mapikano makali yenye FARDC na wazalendo waliwasababishia kwa kukomboa nchi yetu na kukomboa tarafani yetu ya Fizi, nkambo ya bilima virefu ya tarafani Fizi. Wakati ya mapambano wakimbizi wa ndani wanaendelea kuongezeka, wengi wako mu majamaa za kupokeza na wengi wako mavikundi vikundi mu groupement ya Bashi mu Nyaka Sud ngambo ya sekte ya Lulenge na mu groupement Bashimukuma Sud mu sekta ya Mutambala na sehemu ingine iko mu sekta ya Tanganyika. Tunasema kwa government yetu ya jimbo, kwa government ya taifa na kwa partenaire humanitaire wote wenye kutumika ndani ya tarafani Fizi, au wakimbizi wanateseka na hivi mvula inatakaribia, watakuwa mshida kubwa sana. Msaada ya kusaidia wamama, wa binti, watoto wadogo wenyewe hawakumaliza shule ni ya lazima sana.
Mtazamaji, tuangazie habari zetu na habari za huko Uvira ambako mtoto mmoja kufariki na mwingine kujeruhiwa. Hayo ndiyo matokeo ya risasi nyingi zilizopigwa kwa muda wa masaa zaidi ya 3 na wazalendo usiku wa kucha siku ya 6 ya wiki tunayo ya tarehe 6 Septemba 2025 ndani ya mji wa Uvira. Hali ya usalama mjini Uvira mpaka sasa yaripotiwa kuendelea kuzorota kila uchao. Taarifa tunazo ni kwamba milio ya risasi kusikika kwa wingi ni ishara ya wazalendo kuonesha mtazamo wao wa kuto kukubaliana na ujio wa Jemedari Gasita Olivier ndani ya mji wa Uvira, kama alivyohakikisha hapa mwanasheria mmoja kati ya raia wa mji wa Uvira, Chako Changu Bonane, katika mazungumzo nasi kwenye laini ya simu.
Kuanzia siku ya pili hadi leo siku ya posho, Uvira ville territoire iko ndani ya mgomo mkubwa sana, mgomo baridi ama ville morte ambayo ilifanya kwamba watu wa Uvira civil wakishindikizwa na wazalendo kukataa presence ya General Olivier Gasita ambaye amewekwa kwa 33e region militaire na nafasi ya renseignement operation. Jana siku ya tano kulikuwa kikao kikubwa sana kwenye mairie ya Uvira ambayo inaitwa Conseil Local de Sécurité Élargi. Ilikuwa na pointi moja, pointi ya kujua wanani wanaorganize ville morte, wanani watarépondre kwa madégâts mbalimbali ambazo zinaleta, lakini pia conclusion gani ambayo inaweza ikakamatiwa mle ndani. Kisha meya wa jiji kuongea, commandant secteur général kuongea, mzalendo kamanda wa NPCC William Amuri Yakutumba kuongea na wengine sisi vile wengine na wengine na wengine kuongea. Réunion imeonekana kwamba vile inaendelea mpaka siku ambapo Gasita atatoka mnamo ville ya Uvira, na ndio maana mpaka leo ya posho ville morte inaendelea mpaka siku ambapo Gasita atatoka katika ville ya Uvira ama atatolewa kunako 33e region militaire. Wanareproche nini kwa Gasita? Wanasema kwamba yeye amekuwa pamoja na wale ambao wameangusha Goma, wameangusha Bukavu, na raia wakishindikizwa na wazalendo hawapendi kuona vile resistance vile ya Uvira nayo ikianguka. Hiyo ndio imekuwa malengo makubwa ya réunion, na kwa sasa milio ya misasi inalia kila siku. Usiku wa leo masasi imelia kuanzia 21 mpaka saa 7 usiku, na imeonekana kwamba mtoto mmoja amekufa Kalundu na mwingine mmoja amejeruhiwa Kalundu pia. Ndio ilikuwa bilan ya masasi na usiku, na hiyo imeonekana wazalendo wakiprésenter mécontentement yao kwa ajili ya présence ya General Olivier ndani mwenye apendi kutoka katika vile ya Uvira.
Na alipoulizwa ni wanani wenye kuwa na neno la mwisho ndani ya muji wa Uvira kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC ili mvutano huo uendelee mpaka sasa, Chako Changbon Ane amejibu mara tena.
Ni ukweli kwa sasa haiko siri, haiko siri, wazalendo wako na neno ya mwisho ya kuongea kwa ajili ya usalama hapa. Wazalendo wengi na wao ndio walikamata mwingine. FARDC imekuja kisha wazalendo maîtriser mwingine. FARDC imekuja, polisi imekuja, autorité wa mmoja imekuja, après kusikia wazalendo kamata mwingine. Ndio maana wazalendo kisi ni wengi wako katika fasi zote, wanatawala kabisa fasi zote, pia haiko siri, na wao ndio kwa neno ya mwisho. Autorité de l'État iko kabisa, kiukweli iko na inashimama na inafanya kazi kabisa, na wala hakuna jambo ambalo watu wanaweza wakaliogopea. So, watu wanafanya kazi, mambo yote iko salama salama salimini.
Kuko ile communication ya état major général ya FARDC ku niveau ya Kinshasa imeréaffirmer, imekubali kwamba Gasita Olivier ni mzalendo halisi na amekuwa affecté pale officiellement par l'ordonnance présidentielle.
Sisi wazalendo na raia na reconnaître kama Gasita ni soda wa Kongo kweli, na présence yake hapa kunako 33e région militaire pour renseignement na opération et surtout katika vile ya Uvira ndiyo ambayo raia imekataa, wakishindikizwa pia na wazalendo. Ndio maana tumeomba kwamba atoke arudishwe kwenye amekuwa, watu wachie mwingine yetu kuwa salama salimini. Hiyo ndio tumeomba, raia imeomba, na analyse ni kwamba mnamo matière ya usalama wanasema kwamba atakavyo raia ndivyo serikali tena. Tshisekedi aone kwamba raia ndio imemchagua na wao ndio wanajua siri nyingi kwamba kwa ajili ya usalama wao na mambo mengine, na utaelewa na mie kwamba kwa nini waarrêter Général Yav ambaye alikuwa na Gasita amekataa hiyo wamwache. Ndio maana hayo mambo inabidi kuyawaza sana kabisa. Nikujulisha kwamba wazalendo wanafanya kazi, wanachunga mwingine na wala hakuna tatizo hata moja. Kitu tunakuomba ni kwamba kiongozi wa nchi asikilize maombi ya raia ili kwamba tuishi kwa amani kwa pamoja na kusema kwamba Gasita anashakiwa na arudi kwenye alikuwa akituacha kwa salama salimi.
Mtazamaji na msikilizaji, tukamilishe habari zetu kwa siku ya leo na habari hizi. Msemaji wa jeshi la taifa FARDC Sylvain Ekenge amesema kuwa serikali kuu ndiyo imemteua jemedari Olivier Gasita kwenye wazifa wa kuongoza operesheni ya kivita kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini. Mwenzetu Safari Dilwe Alimasi naye Izake Mulucha Ashibe wamepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yao.
Naam, msemaji wa FARDC Jenerali Sylvain Ekenge anaamini kwamba changamoto iliyotokea kisha kuteuliwa kwa Jenerali Gasita ni ujanja wa maadui wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanatafuta kugawanya Wakongomani, haswa kupelekea wazalendo kupigana na FARDC. Kwa kweli uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita kwenye wazifa wa kuwa mkuu wa operation na upelelezi wa kijeshi huko Uvira, Kivu Kusini, unaendelea kuamsha mvutano mkubwa kutokana na maandamano ya wapiganaji wazalendo washirika wa FARDC. Msemaji wa jeshi la taifa FARDC Jenerali Sylvain Ekenge alilaani ujanja wa maadui wa jamhuri wanaolenga kugawa Wakongomani.
Safari Alimasi, na hapa namnukuu Jenerali Sylvain Ekenge. Jenerali Gasita aliteuliwa na uamuzi wa uongozi wa juu. Ana sapoti kubwa na kamili ya vikosi vya jeshi, hasa viongozi wa kijeshi, na viongozi hawa wanajua kuwa ni mzalendo ambaye hajawahi kujitenga kamwe. Ingekuwa ni hivyo, jeshi lingekuwa tayari limeshamuweka kando kama ilivyokuwa kwa wengine ambao leo wanazuiliwa, alisema Jenerali Ekenge, msemaji wa jeshi la taifa FARDC.
Lakini Isaac, maandamano yaliendeshwa Alhamisi Septemba 4 na kusababisha majeraha kwa raia watatu ikiwemo madereva wawili wa pikipiki. Vizuizi viliwekwa kwenye eneo la kimkakati Kilomoni na kupelekea kuzorota kwa biashara kati ya Burundi na Uvira.
Na ndiye aliyepelekea kuanguka kwa mji wa Bukavu mikononi mwa M23 mwezi Februari. Meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki ameitisha mwisho wa maandamano. Jenerali Gasita ambaye alikuwa amenusurika jaribio la mauaji katika eneo la Ruzizi alikuwa amekimbilia katika nchi ya Burundi kabla ya kuitwa na viongozi wake Pakisangani Na Kinshasa.
Lakini zake kwenye swala hilo hilo, mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Uvira Justin Bitakwira amevunja ukimya wake na kuonekana akiunga mkono maandamano yaliyoitishwa mjini Uvira, Kivu Kusini, baada ya kuteuliwa kwa jenerali wa brigade Gasita Mukando Olivier kuwa kamanda msaidizi anayehusika na operation na ujasusi kwenye jimbo la 33 la kijeshi. Maandamano yaliyoitishwa na mashirika ya kiraia yakidai kuondolewa kwa afisa huyo mjini Uvira.
Uvira haitakuwa jalala la utovu wa usalama, ndivyo amesema Justin Bitakwira Safari Alimasi katika ujumbe uliorekodiwa Alhamisi tarehe 4 Septemba mjini Kinshasa. Bitakwira alisema anawajibika kutoa malalamiko ya waliompigia kura. Kinachoendelea Uvira kinastahili uangalizi maalum. Inawezekanaje afisa wa jeshi anayetuhumiwa kuiacha miji kama Bunagana, Rutshuru, Goma na hata Bukavu apewe uongozi wa Uvira? Aliuliza hivyo Bitakwira. Mbunge huyo anakumbusha kwamba Jenerali Gasita alikuwa msaidizi wa Jenerali Yav, kamanda wa mkoa wa 33 wa kijeshi ambaye aliondoka mjini Bukavu muda mfupi tu kabla hujatekwa na waasi. Kwa upande wake, kosa hilo latosha kumwondoa Gasita katika nafasi nyeti yoyote ya kijeshi.
Lakini pia kwa mujibu wa Bitakwira Isaac, maandamano ya Uvira hayahusiani na kabila, ukoo au jamii yoyote, bali yanahusiana na wazifa wa mtu binafsi. Anaona kwamba uamuzi wa kumpa Gasita uongozi wa kimkakati katika eneo nyeti kama Uvira ni tishio kwa usalama wa kikanda. Alitoa wito moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi na serikali yake ili kuzingatia upya uteuzi huo.
Kwa kumalizia Safari ya Alimasi, wakati hali ya mvutano ikiendelea kushuhudiwa mjini Uvira, msimamo wa Bitakwira unazidisha mjadala kuhusu umuhimu wa uteuzi wa Jenerali Gasita. Wananchi kwa upande wao wanaendeleza presha kupitia siku bila kazi na wanatishia kuanzisha harakati za kutokutii serikali.
Mtazamaji na msikilizaji wetu, kupitia hapo ndipo tumefika mwisho kabisa wa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena, kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi, ni vizuri kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa na urahisi wa kufahamu yale ambayo yatakayoendelea kujiri hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau mara tena kukomenti, kulike na kushare kwa wengine. Tukutanane baadaye panapo majaliwa.